Mtu mkubwa najua atajitambulisha, ila ametembelea katika channel yetu leo ya Kayogoro 01 TV online. Ya, na mtamsikia nini ambayo amepanga, lakini na sisi kama wa journalist tuna maswali yetu ambayo tutamuuliza mbili tatu, kwa sababu kwa majina, acha tuanze kumuuliza baba, jambo.
Jambo sana bwana journaliste.
Ya, kwa majina unaitwa Bwana Richard Mseremu. Nikizani hapo sijakosea kwa nini?
Haujakosea ndugu mtangazaji. Kwa majina rasmi naitwa Richard Amani Mseremu, nikiwa mwakilishi wa chama cha kisiasa nchini Afrika ya Kusini, na sisi mu lugha ya Kimombo wanaita niko representant special wa parti politique Arsene.
Ya, nikizani mmemsikia ni mkuu wa katika chama ya Arsene. Ya, na sisi tuna kwa sababu hawezi kakuja kutembelea bila kumuuliza maswali mbili tatu. Ya, nikizani bila ukawia, acha tumuulize swali yetu ya kwanza. Ya, swali yetu ya kwanza, karibu kwenye channel yetu. Ya, unaweza ukatueleza kiufupi wewe ni nani hasa, na watu wakujue, ama nikizani amejitambulisha, ila tunataka kumjua sana kiundani zaidi.
Kama vile nimetoka kusema, mimi nikiwa mwakilishi wa chama cha kisiasa Arsene, na Arsene ni abbreviation ambayo ni alliance au mkiswahili alliance, mkifaransa ni Alliance pour la République et la Conscience Nationale. Mkiswahili inasema ni muungano kwa ajili ya jamhuri na zamiri ya taifa. Sasa sisi tuna represent chama hicho cha Arsene ikiwa ni Alliance pour ni Arsene ni Alliance pour la République et la Conscience Nationale hapa Afrika ya Kusini. Asante sana.
Okay, nikizani mmemsikia. Na swali yetu sasa ambayo sababu swali ya kwanza ilikuwa ni kumuuliza, kumtambulisha vizuri. Swali yetu ya kwanza sasa ama ya pili inasema hivi, ama tunamuuliza kwa sasa muko bungeni, programu yenu iko je, ama plani gani muko nayo kwa ajili ya uongozi bora ya nchi yetu ya Kongo? Asante.
Bwana mtangazaji, swali lako kama vile nimelielewa vizuri ni kama unaniuliza kwa sasa tuko bungeni, c'est-à-dire chama cha Arsene chiko represente mu niveau national na tuko na député ambaye amechaguliwa na wakaaji wa Uvira wametupa confiance, wakatutuma twende Kinshasa kwa ajili ya kubarepresente. Voilà, ni kama kuniuliza plan gani plan wala programme d'action yenye tuko nayo kwa ajili ya raia wa Uvira. Bwana mtangazaji, kitu kenye ningesema, chama hiki cha Arsene ni kama vile vyama vingine vya kisiasa, na kila chama cha kisiasa kina malengo yake, na malengo yake inakuwaga ni uongozi bora wa nchi. Na kufatana na hiyo, malengo yetu makubwa ni kuhakikisha huku tukiwa na malengo tofauti ya kutaka kwanza kuunganisha jamhuri yetu ya Kongo, na kwa sababu hii ni nchi ambayo wajirani au watu wa nia mbaya kila mara wakiipangilia kwa ajili ya kuigabua. So objectif principal ya parti yetu Alliance pour la République et la Conscience Nationale ni kuunganisha nchi yetu na kugombana ili nchi yetu isigabulike hata siku moja. Na muma plan d'action zetu na ni kutaka kuhimiza zamiri ya Wakongomani Ni kuéveiller conscience ya kila Mkongomani kujua kama sisi ni Wakongomani na ni sisi peke yetu ambayo tunaweza tukapigania nchi yetu. Hatuwezi tukamtegemea mtu yoyote kutoka nje ya nchi ili kuja kutugombania. Na lutte yetu kubwa ni kuwa blocage ya projet de la balkanisation de notre cher pays, la République démocratique du Congo, envers les agresseurs voisins, notamment tuko na Rwanda, tuko na Rwanda pale comme pays ambayo inajulikana ina agresse Congo na baalliés wake. Asante sana.
Ndiyo, tumemsikia na umegusia kuboresha usalama na maendeleo. Nini kitafanyika? Nini kitafanyika sasa?
Asante sana bwana mtangazaji ama journaliste kwa lugha ingine. Acha kwanza tuseme asante sana kwa wakaaji wote wa Uvira ambao wametupa confiance na wakatuchagua massivement. Na shukrani zangu vile vile kwa waheshimiwa wote ambao wanapatikana ubungeni kwa sasa. Na sisi kama vile wanamemba wa haut cadre wa parti Arsen, tunajua sisi wote kama tuko na député ambaye ako ubungeni na ni mheshimiwa Son Excellence Justin Bitakwira Bihona-Hayi. Na kwa leo ako ubungeni na kutaka kujua kama nini kitafanyika kufatana na project ambazo ni tuko nazo. Sisi kama vile wanabunge tunaweza tukaidia raia ni kusema tuko hapa juu ya kutekeleza malalamiko ya raia na kutaka kuambia watu watupatie confiance, tutawareprésenter mu Assemblée nationale, tutacollecter madonnées zote ambazo zenye zitakuwa zinahitajika na raia yetu wa circonscription zetu na kuzitetea na kuhakikisha tunafikisha malalamiko mpaka na kufuatilia ile malalamiko gouvernement central inaifuatilia na kutaka kuitimiza. Na plan zetu hizo hii mandat ni kuhakikisha tunatetea raia vipashwavyo, malalamiko ya raia na recommandation yetu kufikisha ubungeni na kuifuatilia mpaka kwenye gouvernement central ili itekelezwe. Na ingine ni kusema vision yetu kubwa, nous allons siéger pour harmoniser les social-démocraties na kujikaza faire tous les moyens possibles et parler surtout pour les problèmes de l'insécurité à l'est de la République. Merci beaucoup.
Na swali nyingine ni kuhusu uchaguzi la ugavana jimboni Kivu ya Kusini. Tumesikia Mheshimiwa Purusi amepita kama gavana wa jimbo la Sud Kivu.
Asante sana bwana journaliste. Hili ni swala ambalo kwa leo linaweka changamoto kwenye province ya Sud Kivu. Ya ni kweli kulikuwa uchaguzi na kulipitikana premier tour na kukapitikana na deuxième tour. Et voilà, kukaenda ba candidat favori ambaye alikuwa Jean-Jacques Purusi na mheshimiwa Emile ambao wamegombania ugavana kwenye deuxième tour. So kiukweli mheshimiwa Purusi amepatikana kupita na sauti 27 na ikaonekana amekuwa bingwa kwenye ugavana. Nous attendons la décision de la Cour constitutionnelle ni ambao watamtangaza officiellement kwa ajili ya kutawazisha na kuongoza province ya Sud Kivu. Na ile ilileta problème sana, watu wameongea, na tunataka kuambia kabila zote za Sud Kivu, raia wa Uvira, kama ni kitambo sana province ya Sud Kivu tunagombania juu alternance au sommet du gouvernement. Ile alternance au sommet ya gouvernement provincial ni kusema kama ni muda mrefu sana kabila moja ikigombania ni lazima ipite, na maconséquences